Mimi naamkanga nikifikiria Halim Seed. Halim Seed. Alafu najiuliza kumbe hii ndiyo siri ambayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alisema tusikose Halim Seed kwa nyumba. Kumbe hii ndiyo siri ya bwana wetu mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi kosa Halim Seed kwa nyumba. Guys, niliwaambia dawa, niliwaambia mimea ya kisuna ndio inafanya kazi vizuri. Sasa nataka hii nitaikunywa, nataka nikunywe moja saa 9 ya usiku inshallah leo. Sahun, moja ni ya sahun na moja ni kinini. Moja sijui nitakunywa saa ngapi lakini nitakunywa mama yangu. Hii ni Halim Seed tulisaga 1 tablespoon. Unaona, soak in 2 hours. After 2 hours unaweza ukaanza kutumia, ndio ziswell, zinone kuniliko, alafu hazina taste yoyote. Alafu tunarudisha ile maji, ile maji. Nimekuja kujua maisha ni kujitunza tu. Mungu hatatoka mbinguni kukutunza. Ni wewe utajitunza. Na guys, Halim Seed ni expensive. Sahun gada, not gada. Sahun iftar. Sahun iftar. Sasa wewe naamkanga nikijiangalia nasema wacha nitumie, wacha nikunywe Halim Seed, wacha tu nikunywe Halim Seed. Alafu kuna kitu nataka kuwaonyesha. Mimi nitawaonyesha guys. Hii ni maziwa ya nini? Maziwa. Hii ni maziwa ya punda, donkey milk. Nikanunua pesa ngapi? Sijui kama mnaona. Nikanunua pesa nyingi sana, imejaa money, a lot of money. Hii nayo from ne China inaitwa itawata kibiriti upele. Ile ya kibiriti upele, ile hii imetengenezwa na kibiriti upele. Ninunue ati nitengeneze uso. Mayeye wakakataa. Mashetani wangu wakakataa. Sasa nitasema ni nani? Mahormones wakakataa. Nataka niwapatie siri. Wasichana wa 30, 35, 40, 50. Siri iko hapa. Hii ni black seed. Ona, hii imeisha. Nikanunua hii juzi. Nionyeshe venye nafanyanga. Wacha tu nionyeshe for free venye nafanyanga. Mulisema ati mlikuwa mnasema naficha identity. Mimi hakuna kitu naficha, but napenda kuvaa, siku hizi napenda kuvaa hiyo nikabu. Lakini pia video haziendi. Ukivaa nikabu kwanza huku kwa YouTube, hey, video zinakataa kabisa sana, nashindwa. Na venye mimi nataka kukaa nikiwa private guys. Nataka tu kukaa nikiwa private. Si ati naficha identity. Watu wanaona ni kama nawaambia vitu mbaya alafu najificha. Utuko, unaona usiku, chukua hii. Hata si lazima hiyo uso yako ati uioshe. Wakati mwingine najua mnaboekanga kuosha uso, mumechoka. Kuwa na rose water. Alafu mvuto utapeleka wapi? Kuwa na hii cotton. Naona? Cotton. Asikudanganye mtu. Na hapa unafanyianga dua. Mimi niliwaambia hizi vitu, kitu yote utadili nayo kwa cleansing ama kwa mwili yako, somea visomo umalizane nayo, ndio ukiweka kwa maji kama ni ya cleansing, juu hii natumianga kwa cleansing. Na hiyo ingine iko wapi? Ilikuwa hapa, nitawaonyesha.
Natumianga kwa cleansing. So unaeka, unajicleanse uso juu. Uso inaango, unakuanga unaonyeshwa hasadi nyingi kwa uso. Unachukua unaeka hivi, unajipanguza uso yako na cotton. Ukimaliza, so umemaliza kujinini kwa uso, unachukua huyu mfalme. Na kama haujaona video ya hii yenye nilielezea siri ya aloe vera ya spiritual, kama hukuenda YouTube kuona, sio kila kitu basi nawaleteanga hapa TikTok. Uliza watu wenye wanaendanga YouTube, ya wanapata vitu faida mara mbili. Unaona venye inajifunikanga, unaona venye imejishona hapa yenyewe. Hii nilifunika, nilitumia usiku hii. Hii nilitumia the following day. Nachukuanga kikubwa kama hiki na kieka hapa, kikisha naendea kingine. Na nitawaambia siri ingine pia. Nikitumia aloe vera ikiisha, kuna siri ingine naendanga nayo, nitawaambia. Unaona hii aloe vera, enda kwa YouTube channel. Niliambia watu jinsi ya kutumia kispiritual na physical. Na nikaongea vitu vingi sana kuhusu hii aloe vera, siri ya aloe vera yenye kama sisi wanawake inatufaidisha kwa miili yetu na hamjui. Yeah. Unaona venye imefunga mdomo? Hivi ndio unafunga adui mdomo. Sasa chukua. Ukishachukua, si umejipanguza na hiyo rose water. Hii ifanye hivi kwa uso. Sawa, jipake kwa uso, jipake kwa uso, jipake kwa uso, jipake kwa uso. Ukishajipaka kwa uso, jipepe. Jipepe. Jipepe mwanangu. Jipepe ukauke. Ukikauka unasikia uso imefanya nini? Inajivuta, yani imekaza. Imekaza, muscles zimekaza. Enda YouTube ujionee faida. Ukisikia hizo muscles za uso zimekaza, mamangu, chukua mafuta ya black seed. Umeshinda usiku ukilambwalambwa na shetani, mchana mzima mahasadi umeonyeshwa. Chukua sawa, jipake, jipake. Hakuna hata kigoye kitakukaribia usiku, unalala kama mtoto. Hakuna kuota ndoto za ajabu. Unaamuka na mvuto wako, unaamuka na good energy, unaamuka na nguvu zako mpaka za kiroho. Hii ni element fire. Hii ni element fire yenye kila mtu anafaa atumie. Ushasikia? Ushasikia? Sasa hizi hazinifaidishi, nikijipaka naharibika uso. Uso unaharibika na ni venye nimenunua expensive more than sijui dola ngapi. Eh? Kumbe siri ni asili. Ndio Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusikose black seed kwa nyumba. Yaani mimi nakuja hapa kujianika kama ing'ala, alafu ninakosa kujitreat, nakosa kutoa hasad zenyu na hii. Eh? Ati naenda kujipaka chemical. Chemical. Guys. Sasa mpango mzima uko hivyo. Mnaona ile nini ya usiku muringa, si ndio hii? Ilikuwa imejaa nikabakisha hiyo. Sawa? Nilikuwa imejaa ikabaki hii. Si ati ni makojo. Haiye, ni moringa ile ya jana pamoja na turmeric na mindo. Haya, ya juzi ilikuwa hii. Niliacha hapa usiku nikaikunywa. Sasa hii naiacha, haitaharibika. Hii naiacha usiku nikuje nikunywe. Unaona? Si unaona hii ilisha. Halafu unaniambia ati unataka kushindana na mimi. Eh? Unacheza nini? Mi sina gari, sina bwana, lakini nina nini? Nina mamiti shamba. Ha? Ambayo zinanisooth ngoro yangu, zinanibembeleza, zinaniita darling, hazinipatii stress, zinanitoa depression. Yeah. Zinanifanya naota vizuri. Niliwaambia Halim Seed. Mmeelewa? Mmeelewa tuko Ramadhani. Mnaona? Sio mimi, ni Halim. Naenda natengeneza hormones zinakuwa mambela inya kabisa. Unaona? Sio mimi, ni Halim. Sio mimi, msinichape,